Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Wahouthi wanaisaidia Urusi kuwapeleka wa Yemen kupigana vita pale nchini Ukraini. Kutokana na hasara kubwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraini, Urusi imeimarisha idadi ya vikosi vyake kutumia wanajeshi kiasi takribani 10,000 wa Korea Kaskazini. Urusi imewasajili wanaume kutoka Yemen waende kupigana vita nchini Ukraini kupitia msaada wa waasi wa Kihouthi nchini Yemen. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la Financial Times. Gazeti hilo limeripoti siku ya jana Jumapili kwamba liliwanukuu watu ambao wanahusika kwamba jeshi la Urusi lilikuwa limefanikiwa kuwageuza mamia ya wanaume wa Yemen kuwa ni wanajeshi kutumia operesheni ya siri ya kuwasafirisha binadamu. Ripoti hiyo imesema kwamba baadhi ya wanaume hao ambao wameidiwa ajira pamoja na mishahara minono pamoja na uwezekano wa kupewa uraia nchini Urusi, lakini walipoingia nchini Urusi walishawishiwa waingie vitani wapigane upande wa jeshi la Urusi na mara moja wakapelekwa katika uwanja wa mapambano nchini Ukraini. Mkataba wa usajili ambao umepatikana na gazeti hilo umeashiria kwamba usajili umekuwa ukifanyika tangu mapema mwezi wa Julai. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa shambulizi la droni la Ukraini limeua na kuzua moto mkubwa katika ghala la Urusi. Ukraini imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na nusu. Urusi imekuwa ikiyashambulia maeneo ya Ukraini wakati wa usiku kutumia makombora ya masafa marefu. Mabaki ya droni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani yalikuwa yakianguka yanamesababisha moto katika kituo cha kiwanda katika eneo la Kaluga kiasi cha kilomita 200 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow. Gavana katika eneo hilo amesema kwamba hivi leo kuwa hakuna majeraha ambayo yametokea kutokana na matatizo hayo na kwamba droni tatu za Ukraini zimeharibiwa vibaya. Hata hivyo hakusema ni kituo kipi ambacho kilikumbwa na ghasia hizo. Wakati hayo yakiarifiwa, meya katika mji wa Kiev amesema kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi siku ya jana jioni kufuatia mashambulizi mapya ya droni kutoka katika nchi ya Urusi. Jeshi la Ukraini limesema awali mfumo wa ulinzi wa anga katika mji wa Kiev ulizitungua droni takriban 50 kati ya 73 ambazo zilirushwa na Urusi na kuyalenga maeneo mbalimbali usiku kucha kuamkia siku ya Jumamosi iliyopita. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Pakistan imesitisha huduma za simu pamoja na intaneti. Hatua hiyo imechukuliwa wakati wafuasi wa waziri mkuu wa zamani Imran Khan ambaye amefungwa jela kujiandaa pamoja na maandamano katika mji mkuu wa nchi hiyo. Serikali pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani zimetoa tangazo kwamba huduma za mtandao pamoja na simu zitaendelea kuwa hazipatikani katika maeneo mengine mbalimbali katika nchi hiyo bila kutaja maeneo husika na muda ambao utakaodumu au utachukua hatua hiyo. Wafuasi wa Imran Khan wanataka kiongozi wao aachiliwe huru. Khan amekuwa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja na ana zaidi ya kesi za jinai 150 dhidi yake. Hata hivyo bado lakini anabakia kuwa ni mtu maarufu na chama chake cha kisiasa au PIT imesema katika taarifa hiyo ambayo imechapishwa siku ya jana. Na wakati huo huo tunaambiwa EU pia imehimiza usitishaji wa vita vya Israeli pamoja na Hezbollah. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametoa wito wa kusitisha vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah wakati katika ziara yake nchini Lebanoni. Mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya jeshi la Lebanoni yameua wanajeshi wawili na kujeruhi wengine 18 huku Hezbollah ikijibu kwa kurusha roketi ndani ya Israeli. Katika ukanda wa Gaza, Israeli imewataka wakazi katika vitongoji vya mashariki katika ukanda huo kuhama na kusababisha wimbi jipya la watu kuyahama makazi yao, huku mashambulizi ya droni yakiripotiwa kumjeruhi mkurugenzi katika hospitali ya Gaza. Kule Korea Kusini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefanya mkutano kutafuta mkataba wa plastiki. Mkutano ambao unafanyika saa chache tu baada ya kukamilika mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ya COP 29 katika mji wa Baku, Azerbaijani. Wawakilishi pamoja na wapatanishi kutoka nchi 175 wanakutana leo katika nchi ya Korea Kaskazini katika jiji la Busan katika jitihada za mwisho kabisa kuandaa mkataba wa kushughulikia mgogoro pamoja na uchafuzi wa plastiki duniani. Hii ni mara ya tano mataifa ya dunia yanakutana kuandaa mkataba wenye mafungamano ya kisheria. Mbali na wajumbe katika mataifa tofauti, wawakilishi kutoka katika sekta za utengenezaji wa plastiki pamoja na wanasayansi na wanamazingira ambao wanahudhuria mkutano huo, wanasema kwamba huchangia mawazo kutafuta njia za kushughulikia matatizo ambayo yanaongezeka pamoja na uchafuzi ambao unatokana na plastiki. Mkurugenzi mtendaji katika shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa la UNEP amesema kwamba safari ya dunia ambayo inaongozwa na plastiki, huku maziwa, mito, bahari pamoja na miili ya kibinadamu inaathiriwa pamoja na uchafuzi wa plastiki. Anderson amesema tatizo hilo linaweza kutafutiwa ufumbuzi na lazima suluhisho ipatikane katika mkutano huo wa Busan. Tukitoka huko twende tukaangalie kinachoendelea kule Msumbiji, ambapo tunaambiwa kwamba shirika la Human Rights Watch limesema kwamba askari wa Msumbiji wamewaua watoto 10. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema leo hii kuwa vikosi vya usalama vya Msumbiji viliwaua watoto 10 na kuwajeruhi wengine 36 katika ghasia za baada ya uchaguzi. Human Rights Watch imeongeza kuwa polisi imewakamata mamia ya watoto bila ya kuzijulisha familia zao, hatua ambayo ni kinyume cha sheria za kimataifa pamoja na haki za kibinadamu. Hata hivyo, mamlaka haijajibu ripoti hiyo ambayo imetolewa na Human Rights Watch. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika imekumbwa na ghasia tangu uchaguzi wa Oktoba 9 ambao ulishindwa kutokana na chama cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru, ingawa matokeo hayo yamepingwa na upinzani. Maelfu ya watu wameandamana kote nchini katika wiki za hivi karibuni, wanasema japo maandamano hayo yamekabiliwa vikali na polisi. Rais Filipe Nyusi ambaye anatarajiwa kuondoka madarakani mnamo mwezi Januari amelaani kile ambacho amekiita ni jaribio la kuchochea machafuko katika hotuba yake ya hali ya taifa ambayo alitoa wiki iliyopita. Kule Somalia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba watu 24 wamekufa baada ya boti mbili kupinduka. Shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia uhamiaji la IOM limewahi kuelezea wasiwasi wake kuhusu uhamiaji usio wa halali kutokea katika eneo la pembe ya Afrika, huku watu wakikimbia mizozo pamoja na ukame. Watu 24 wamekufa baada ya boti mbili kupinduka nje ya pwani ya Madagascar katika bahari ya Hindi. Hayo ni kwa mujibu wa serikali ya Somalia. Waziri wa mambo ya nje wa Somalia Ahmed Fiqi amesema kwamba watu 46 wameokolewa. Fiqi amesema kwamba wanafanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha ambao wamenusurika wanarejeshwa nyumbani salama na kupewa huduma ambayo inahitajika. Abiria wengi katika boti hiyo walikuwa ni vijana raia wa Somalia na waliokuwa wakielekea katika sehemu ambayo bado haijafahamika. Ujumbe ambao unaongozwa na ubalozi wa Somalia nchini Ethiopia umepangiwa kusafiri kwenda Madagascar kuchunguza tukio hilo, kuratibu juhudi za kusaidia ambao wamenusurika.